Tahadhari imetolewa kuhusu ongezeko la magonjwa ya figo na saratani ya matiti katika kaunti ya Kwale, huku wadau katika sekta ya afya wakiwataka wenyeji kupimwa mapema na kubadilisha mustakabali wa maisha yao. Hospitali ya rufaa ya Msambweni ambayo ndiyo kuu katika kaunti ya Kwale imekuwa pia ikihudumia baadhi ya wagonjwa kutoka eneo la Likoni, Mombasa, Kilifi na hata Tana River, na kwa sasa inahudumia wagonjwa 12 kila siku katika kituo chake cha figo. Upande mwingine, waziri wa afya Susan Nakhumicha amesema kuwa pia kuna ongezeko la saratani ya matiti na kwamba kaunti ya Kwale ipo nambari 28 kati ya kaunti 47 na kuwa idadi hii huenda ikaongezeka iwapo hatua mwafaka hazitachukuliwa. Tobias Chanji anaarifu kuhusiana na masaibu ya wagonjwa na baadhi ya hatua zilizochukuliwa.
Huyu ni Mwanatumu Suleiman kutoka Likoni, Mombasa. Anaugua ugonjwa wa figo na amefika katika hospitali ya rufaa ya Msambweni kupata matibabu ya figo.
Mimi ninakuja Msambweni kwa dialysis. Wakati ilipokuwa yanianza mimi sijui ilikuwaje, niliumwa na tumbo tu peke yake, alafu ndo nikakuta sina fahamu mpaka dakika hii ndo na shughulika na hiyo dialysis.
Kando yake kuna mwalimu Waziri kutoka Vanga ambaye amefika kwa matibabu sawia. Wote huja hapa mara mbili kwa juma.
Ugonjwa huu sikueleza tafadhali, kwa sababu nilikuja nikalazwa hapa Makadara, wakaja madaktari wakaniambia lazima ukapimwe. Kupimwa nikaambiwa bwana, itabidi ufanye usafishaji wa figo, figo zako mbaya. Kubali mimi, ndio niendelee hivi sasa.
Kuna aina mbili ya wagonjwa, wale waliolemewa kabisa na wale walio na afadhali. Kwa mujibu wa Daktari Hassan Mwachome, kumekuwa na ongezeko la maradhi ya figo na hili limechangiwa na mambo mengi.
Kwa siku hapa ideal tuko na wagonjwa kama around 12 per day, na tunafanya Monday mpaka Saturday.
And one of the reasons why we have so many cases, especially for the elderly age, one of the reasons is because of these issues of diabetes and hypertension. And another case is the issues of the prostate. And as we know, prostate is one of the major diseases of the elderly, especially the men. And that's why we are having these rampant cases of dialysis, because now they get into what we call end-stage renal disease, where the kidneys are not functioning. So the dialysis mainly is helping the kidneys do their function.
Anaongeza kuwa pia visa hivi ni vingi sasa kwa kuwa wagonjwa wanajitokeza kwa matibabu. Kutoka rekodi ya hospitali kulikuwa na visa 120 mwaka 2021, visa 174 mwaka 2022 na vilivyoongezeka hadi visa 694 mwaka wa 2023. Mwaka huu kuna zaidi ya visa 12 kila siku.
Issue why we see them rampant is because of awareness. Because maybe before there were no services, so we could not meet these patients. But now because patients know their services, so this patient now is like they are aware of the services, so we see them because they come for the services.
Kwa sababu hospitali ya Msambweni ndio hospitali kubwa ambayo kila Mkwale anategemea kuwa ndio hospitali ya mwisho ya kutibu yale ambayo atakuwa yameshindikana katika zile hospitali zingine.
Katika kituo cha kutibu figo kuna mtambo wa kubadilisha maji ya chumvi kuwa freshi, kwa Kiingereza reverse osmosis plant. Hii ni kwa kuwa eneo kubwa la pwani lina maji ya chumvi na ambayo hayatumiki katika matibabu haya. Maji haya pia hutumiwa katika matibabu ya saratani ambayo Waziri wa Afya Susan Nakhumicha pia amehoji kuongezeka kwa visa hivyo, haswa saratani ya matiti.
It would mean we are spending nearly 60,000 per week on water supply for the renal system. Now the county has invested on a reverse osmosis plant, which has costed 5 million and above, and it purifies the water so that now we can use our own water in the hospital to service the renal system. So it has reduced our cost by 60,000 per week.
Reverse osmosis plant ili hospitali yetu ya Msambweni iweze kupata maji safi na salama bila ya mhangaiko.
Tumekuwa tukileta maji ya dialysis kutumia water boozers, lakini leo hii ugonjwa ule tumeumaliza, ukongo wapata dawa.
Saratani ni mingi sana, haswa hapa Kwale tuko na shida ya breast cancer, iko kwa wingi. Nchi mzima Kwale ni namba 28 out of 47. Kwa hivyo kuna haja ya kwamba kina mama na wazee mkaeze kwenda kupimwa mapema.
Na iwapo wagonjwa watahitaji oksijeni, basi kuna mitambo miwili, pressure swing absorbent plant inayovuta hewa na liquid oxygen tank. Kukiwa na mitungi 405, gesi hii husambazwa katika hospitali zingine za Lungalunga, Kwale, Kinango na Samburu.
So there's a compressor that receives oxygen from the atmosphere, compresses it, purifies it, cools it, and then it is taken now to the main plant where the components of oxygen are separated from an element called zeolite. The zeolite will only allow the elements of oxygen and removes other gases as impurities.
Hivi majuzi Nakhumicha aliwaongoza mawaziri wawili katika ufunguzi wa baadhi ya miradi katika hospitali hiyo ambayo gavana wa Kwale amesema itasaidia kupambana na magonjwa makuu.
Kile kituo cha kutibu ama oncology center iko pale Kwale Hospital na imekamilika tayari, imeanza kufanya kazi.
Tumefungua liquid oxygen plant, na hiyo tumefanya kwa collaboration national government na county government.
So I want to confirm, Governor, kwamba we will work on these programs of accelerating electrification of the facilities, public facilities, na hiyo ikifanyika tunafanya early maximization ili kwamba watu wanaishi karibu pia wafaidike.
Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais ameweza kutuma sisi mawaziri wake hapa watatu kwa kaunti hii kwa safari moja. Hiyo ni kwa sababu ya ushirikiano.
Ikiwa umepimwa na umepatikana uko na huu ugonjwa, wewe uta benefit kutoka kwa hiyo chronic emergency na critical illness fund.
KTN News, kaunti ya Kwale.
Asante sana Tobias Chanji. Na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kitaa katika kaunti ya Machakos.